Naitwa Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, tawi la Milenia ya tatu, kata ya Kimara, wilaya ya Ubungo, mkoa wa Dar es Salaam. Na leo Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi iko hapa kwa ajili ya kukueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uliofanywa kati ya kipindi cha Novemba 2022 kuja Disemba 2024. Na leo kwa mahususi kabisa tutazungumzia sekta ya ardhi. Nini kimefanyika kama sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya ardhi? Labda kwa utangulizi kwa uchache tu tuseme sekta ya ardhi ni miongoni mwa sekta muhimu ambazo zinachangia maendeleo ya sekta zingine. Unavyozungumzia kilimo, tunazungumzia sekta ya ardhi inahusika pale kwa sehemu. Tunavyozungumzia madini, sekta ya ardhi inahusika. Kwa hiyo ni miongoni mwa sekta ambayo inachangia uchumi mkubwa wa nchi yetu kwa maana hiyo. Hasa ndani ya kipindi hicho nilichokieleza, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanya nini? Ndio mambo ya msingi ambayo tunaelezana leo, na ndiyo sababu ya msingi ya CCM kurudi kuomba ridhaa kwa wananchi kwa maana ya uongozi katika nchi yetu. Sasa ndani ya kipindi hicho, sekta ya ardhi, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanikiwa kuhifadhi hekari za ardhi 139,190 hekari za ardhi chini ya kituo cha uwekezaji cha TIC. Lakini pamoja na mambo mengine, tumefanya marekebisho makubwa ya kanuni za ardhi ili kuleta unafuu kwa watu wetu, hasa watu wa hali ya chini wamiliki ardhi. Na marekebisho hayo ni yapi? Mimi nitakupa mfano hapa. Kumekuwa na kanuni za ada za ardhi, ambapo hapo awali kanuni za ada za ardhi zimepunguzwa kwa tozo ya malipo ya awali imepunguzwa kutoka asilimia 0.5 kwenda asilimia 0.25 kwa thamani ya ardhi yako. Lakini tulikuwa na kuhusu gharama za maombi ya kuandaa hati miliki. Hapo awali ilikuwa ni 50,000, lakini sasa tunazungumza 20,000. Unanielewa vizuri. Lakini kulikuwako na kitu kinaitwa gharama za awali za kuandaa, gharama za awali za kuomba hati miliki zilikuwa ni shilingi 20,000. Hivi tunavyozungumza ni shilingi 5,000. Tunarahisisha maisha ya watu wa hali ya chini katika kuhakikisha watu wetu wanamiliki ardhi kwa maana hiyo. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, serikali ya CCM imegawa hati za kielektroniki 87,123, ambapo ndani ya jiji la Dodoma peke yake hati za ardhi zilizogawiwa ni 29,252 za kielektroniki kwenye mfumo wa kisasa. Na nyinyi mtakuwa mashuhuda, ukienda pale ardhi unapata hati ya kielektroniki, maana yake huku katika mfumo wa kidigitali kwa maana ya kutambulika. Sasa ukija katika mkoa wa Dar es Salaam pekee, hati za ardhi zilizotolewa za kielektroniki 57,871. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imetekeleza mambo hayo. Lakini pamoja na mambo mengine, lazima tueleze kwamba ndani ya kipindi hiki pia kumekuweko na uandaaji wa mpango mkakati wa matumizi ya ardhi katika ushoroba tatu kuu, ushoroba wa SGR, EACOP na TAZARA. Sasa nyewe mtafahamu katika TAZARA reli ile inakopita, pamoja na tunazungumzia maeneo ambako SGR imepita, kumekuwa na mpango mkakati wa kuandaa matumizi wa ile ardhi ya pembeni, ile ndo tunaita ushoroba. Unanielewa vizuri? Na tayari mpango huo umeandaliwa na unapita katika vijiji 1,133. Lakini pamoja na mambo mengine, serikali ya CCM imeongeza mabaraza ya ardhi kutoka 55 2020 Kuja mpaka mabaraza ya ardhi 111 2024, na haya yamesaidia kushughulikia kesi za ardhi 93,873. Asa nyewe mtakuwa mashahidi, miongoni mwa sekta zinazokumbwa na changamoto kubwa ya masuala ya migogoro ni sekta ya ardhi. Na mabaraza ya ardhi kazi yake kubwa ni kuhakikisha inashughulika na migogoro hiyo. Serikali ya CCM imeendelea kufanya na utekelezaji huo umefanywa chini ya Chama cha Mapinduzi. Takriban 538,429 vimepimwa na vinagawiwa kwa Watanzania ambao wanaomba kupata viwanja kwa ajili ya makazi. Sisi ni nani tusiwape watu ardhi ya makazi kwa maana hiyo? Lakini pamoja na mambo mengine, kumekuwa na uandaaji wa michoro ya mipango miji, na hivi tunavyozungumza michoro ya mipango miji 30,812 imeandaliwa katika mikoa 26 nchini mwetu. Kwa hiyo tunazungumza juhudi kubwa zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi katika sekta ya ardhi pekee. Hasa utapata picha ya kazi kubwa inayofanywa na serikali ya CCM, na ndiyo sababu tunarudi kwenye jamii yetu kifua mbele tukiomba ridhaa tena ya kuongoza nchi yetu kwa sababu ya kazi kubwa hii. Lakini pamoja na mambo mengine, yako mambo ya msingi yamefanyika. Kusimika alama za msingi 106 katika mikoa ya Dodoma, hapa kuna alama 13, Pwani alama 27, Iringa alama 13, Mbeya alama 28, Tanga 9, Manyara 4, Singida 3, Kagera 3, Geita 2, 1,041. Kwa hiyo hii ni kazi kubwa ambayo serikali ya CCM chini ya rais wetu Dr. Samia Suluhu wameendelea kutekeleza, na sisi kama wana CCM wenye mapenzi mema tunao wajibu wa kusema kazi kubwa hii inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha tunaongeza tija kwa watu wetu. Lakini pamoja na mambo mengine, viwanja 1,416,000 vimepimwa ndani ya kipindi hicho. Mashamba 11,039 yametengwa, lakini pia hati za kimila 140,990 zimeandaliwa na hatimiliki za ardhi 304,080 zimeandaliwa. Sasa utaona ukubwa wa kazi hii, na hapa tunazungumzia sekta moja, yani viwanja peke yake tumepima viwanja 1,000,000. Lakini wanaofahamu aina za viwanja, wataalamu wa sheria watafahamu kwamba tunavyo viwanja vya kimila, na ndani kule tayari viwanja vya kimila nimekusomea hapa kwamba viwanja vya kimila hati miliki zilizotoka ni 140,000, ni 140,990. Hati miliki za kimila, wanaotoka vijijini wanaelewa, kule vijijini kuna na mfumo mwingine kidogo wa kumiliki ardhi, wakati mjini tunapotoa hati miliki za kawaida hizi, kule tunatoa hati miliki za kimila. Unanielewa vizuri? Sasa katika mfumo huo tunaona kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndiyo inayofanya tuombe ridhaa. Sasa kwa nini tunasema mambo haya? Tunazungumza kwa sababu tunao wajibu wa kusema Watanzania wajue nini kinafanyika, kwa sababu hizi kazi zinafanyika ofisini, lakini maelezo yake hayatolewi kwa watu wetu, na ndiyo maana wakati mwingine kumekuwa na upotoshaji wa kazi kubwa zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusema hayo, nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, kuendelea kufuatilia. Usikose kujumuika nasi kipindi kingine, tutaendelea kuwepo hewani kwa ajili ya kukujuza kazi kubwa ambazo zimeendelea kufanywa na serikali ya CCM, na tutaendelea kujuzana kwa sekta ya kilimo, Tutaendelea kujuzana kwa sekta zingine zote, sekta ya madini vile vile, sekta ya nishati. Yako mambo makubwa ukiacha yale ambayo mmekuwa mnayasikia kila siku, ambayo ni utekelezaji wa siku hadi siku wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Usikose, karibu tena. Kidumu Chama cha Mapinduzi!